Shida yenu vijana, maisha yakiwashinda eti mnaoa. Je, umejipangaje kuhudumia familia?
Mafuru, uwe na mke usiwe na mke, maisha ni yale yale tu. Tena ukiwa huna mke, jua linakuwakia mpaka kwenye utosi linakuchoma. Yaani watu ambao hawana wanawake, yaani jua linawachanganya baraa. Kwa hiyo unaona kile kifaa, huyo ni mama yako.
Ah, kumbe. Ehe.
Kula chuma hicho, huyo ni mama yako sasa. Unaona, kwa hiyo mimi ni kujiramba tu.
Kuoa sio shida, shida ni matumizi.
Isla Beats Vibe.
Baba, unaenda wapi?
Mafuru, hii ni aibu. Nimeoa jana tu, leo chakula kimeisha ndani, alafu sina ramani. I say,
Eh, ndoa yako haina mwanga, chakula kimeisha ndani.
Mafuru, chakula ndani kimekata, alafu mama yako yuko hapo nje. Mafuru, naona aibu.
Kwa hiyo sahani unapeleka wapi sasa?
Mafuru, hii sahani naenda kwa jirani hapo kuomba mboga. Nikifanikiwa nishuke pale kwa jirani mwema, nimuombe unga. Ni aibu sana kuishiwa chakula ndani Mafuru. Mama yako yuko hapo nje Mafuru.
Baba, hivi maisha ya kuombaomba yataisha lini? Umeoa jana, leo umeanza kuombaomba chakula.
Sasa mimi nitafanyaje wakati huyo mwanamke anataka kula? Wewe mwenyewe unataka kula, mimi nitumie mbinu gani hapo?
Baba, hebu ngoja nimchungulie. Oh, ameniona.
Amekuona?
Yeah.
Ameniona. Yuko pale, tumeonana hivi.
Baba, si umwambie leo sisi tumefunga turi.
Tumefunga? Hivi wewe ni mwenda wazimu? Wewe unaona chakula ndani kimekata, hatuna ramani, alafu unasema tumefunga. Tumefunga wapi? Wewe una zebu wewe?
Nilikwambia kuoa sio shida, shida ni matumizi. Mwanaume kuombaomba chakula kwa majirani ni kuongeza umaskini. Mwanaume kuomba chakula ni ishara kwamba hajatosha kuwa na mke. Baba, achana na huyo mwanamke, amka ukapambane.
Mbona mnanichungulia alafu mnakimbia? Kuna nini tena? Siwaelewi. Leo toka asubuhi naona mnapishana tu na sioni ratiba yote ile ya mlo. Mme wangu kuna nini? Mi nahisi njaa eti.
Si huyu baba anataka kwenda kuomba mboga kwa jirani.
Umeniona wapi? Saa ngapi? Oa, acha dharau.
Kumbe unaona aibu? Hii aibu haishi kama utafuti maisha.
Baba, mbona unalala muda wa kazi sasa?
Mafuru, yaani nimechoka sana. Hebu niache kwanza nipumzike kidogo hapa.
Biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Wewe unalala asubuhi, jioni utahesabu nini sasa? Usiku umelala ndani haujatosheka, asubuhi tena unalala hapa nje. Zunguka dunia nzima uangalie, wanaume wanaopenda kulalalala ndo wanaongoza kwa maskini. Usingizi ni adui wa maendeleo. Ona na wewe naye sasa umelala hapo kama mjamzito. Kila inapofika asubuhi, wanaume wote wanaamka kwenda kutafuta maisha. Wewe kidume cha mbegu unalala asubuhi, au wewe ni kidume ambaye hauna mbegu? Tajiri ana pesa nyingi ila halali. Iweje wewe maskini unalala asubuhi? Unavyorara mchana tunakula nini sasa? Wewe si umemleta mwanamke, mchana utamlisha nini sasa? Unaona vya kwako vimekushinda kutafuta, vya wengine unaombaomba. Baba, mbona kazi za kufanya zipo nyingi? Mbona wewe unarararara sasa? Baba, unaona hizo nyumba zote wanaume wameenda kutafuta, eti wewe umelala au unataka ubaki ili uwe unanikorogea uji? Baba, wanaume wanaopenda kurararara ndo maskini wa mwisho, maana wanalala muda wa kazi.
Is Love Beats Vibe.
Oa jamani, naomba tuelewane kiumakini, sawa? Nimewaita hapa niwajulishe jambo moja tu. Naona njaa imetawala sana hapa nyumbani, hadi mimi mwenyewe nimezidiwa, na mnajua fika njaa haimfai mtu.
Ni kweli baba. Awe mwanamke, amka uende kwenu sasa. Tuache tulime kwanza, tukivuna tutakuita. Haya, nenda sasa.
Aende wapi? Na wewe unamfukuza kama nani? Oa, hiyo sio mada niliyowaitia hapa. Naomba mnisikilize kiumakini.
Baba, utamuua mtoto wa watu na njaa. Eti si umechoka kuishi hapa?
Hapana mwanangu, mi sijachoka. Pia nimezoea kuishi maisha kama haya. Mimi ni mwanamke mvumilivu. We hata usijali kuhusu mimi.
Mvumilivu wapi na wakati hauna pa kwenda? Hapa umejificha tu.
Wewe unaongea hapa kama nani? Hiyo sio mada iliyowaleta hapa, sawa? Naomba mnielewe. Mimi nimewaita hapa ili tupeane ushirikiano, tujue tunabuni biashara gani na mbinu gani, au tutafanya kazi gani ambayo itatuingizia kipato cha kujikimu hapa nyumbani. Sasa nyie na wapo hapo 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 hapo, yaani mnaongeongea kama mabata kwenye kikao. Mimi nataka tupeane ushirikiano, tujue tunafungua biashara gani ili tupige hela. Wewe Mafuru unaonaje?
Mi sioni.
Wewe hauoni? Mke wangu, wewe umewaza nini kuhusu hili?
Mme wangu, mi sijawaza.
Kama hujawaza unafanya nini hapa? Si uende kwenu. Baba, huyu naye anawaza, si anataka tuwaze ili yeye ashibe. Ila baba, mimi nina wazo.
Ehe, safi sana kijana wangu. Niambie, umepata wazo gani?
Huyu mwanamke aondoke. Amefika hapa, njaa imetawala mji mzima. Ondoka.
Ehe, baba, umepata mpango gani sasa?
Jamani, mbona mnaniangalia tu hamnipokei? Shida nini?
Mafuru, hebu nenda kampokee babako.
Mke wangu, yaani nimetoka huko nimechoka sana, hebu nipelekee maji kwanza mimi nioge.
Mme wangu, nimechoka sana, hebu nihurumie mwenzio. Mafuru, hebu mwekee babako maji ya kuoga.
Wewe acha dharau.